Karibu Mamamia EastAfricaRadio.
Asante sana. Nashukuru.
Unamaanisha nini? Maana tunaweza kuwa tuna mapicha picha yetu.
Kilio cha mjane. Unajua kipindi cha nyuma kidogo nilikuwa nasikia mtu anasema anaenda kilioni. Manake kuna kilio huko.
Ndio. Frankie, samahani, naomba unisaidie mic yake kidogo umweke vizuri aweze kusikika vizuri. Ehe.
Kwa hiyo kama ni kwenda kilioni, manake huko kuna kilio.
Hapo sawa.
Kuna jambo limetokea linasababisha mtu alie.
Ndio.
Na kwa wakati huo wanakusanyika, naenda kilioni, lakini anaenda kilioni atarudi. Mama ameenda kilioni, akienda kilioni atarudi. Baada ya kurudi yule aliyeachwa ameachwaje? Kwa maana kwa sababu ni kilioni, kuna kilio pale. Kilio kimebeba vitu vingi sana. Yaani kina package kubwa mno
Ndio.
kilio. Kwa hiyo mtu anaweza kuona kwamba labda analia nini huyu mtu. Mimi nafikiri swala la kilio au msiba kila mtu anaelewa.
Yeah.
Na ukikutana na mtu analia sana, cha kwanza unamuuliza una shida gani? Umefiwa?
Yeah.
Yeah, ni kweli.
Nimefiwa au labda nina tatizo fulani, lakini kilio cha mtu aliyefiwa huwa ni kilio cha tofauti sana. Hususan ukifiwa na mtu wako wa karibu, ukifiwa na mwenza ambaye ni mume au mke, ukifiwa na mtoto, ukifiwa na baba na mama kipindi unawahitaji.
I say.
Unajua kipindi mmeshakuwa kila mtu ana familia yake, mkitoka msibani ukirudi yuko baba pale anakulewaza pole nini.
Anakufariji.
Lakini sasa ukifiwa na mume ukirudi, kazi unayo.
Umeona eh?
Unaanza upya, yani ndo unagundua unaanza kuona suti tu kama ni makoti yameninginia ninginia pale. Unajua unaona kama ni utani eh?
Yeah.
Yeah, unakuwa uamini.
Yaani kama vile atarudi. Na pale ndo msiba huo unaanza pale.
Yani ushamzika, watu washaondoka,
Ushazika, kila mtu kaenda
Wao wamemaliza msiba lakini wa kwako ndo
wewe
Wewe ndo unaanza.
unaanzia hapo.
Kwa sababu wakati umetokea wote unawapenda wanakuwepo.
Ndio.
wanakufariji.
Wanakufariji. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukashangaa mfiwa kwenye story story akatabasamu.
Yeah.
Wamemzunguka. Wakishaondoka ndo unajua kwamba okay, kumbe baba alikuwa na nafasi kubwa. Yaani hata kama uko unaliona lile lile, yani hili si unajua, lakini likishaondoka.
Yeah.
Yeah.
Na umesema kilio ni package kubwa. Hebu fanya kama vile unatoa kimoja baada ya kingine.
Kilio kimebeba ukubwa mwingi sana. Wakati huo unajua mtu aliyefiwa, mwanamke aliyefiwa, huwa kuna mambo yanaambatana na pale baada ya msiba kutokea.
Ndio.
Mimi nakwambia huwa kuna wanawake anakwambia ninatamani amke hata dakika 5. Natamani hata dakika 5 tu amke. Kwa sababu mambo mengi yanaibuka pale sasa. Natamani dakika 5 angeamka au hata masaa mawili tu nimwambie aliweke sawa hili jambo ndio aondoke. Kwa sababu unajua tushasikia misiba mingi.
Yeah.
Hivyo ndani nani anaweza kuniambia mimi natarajia humu ndani hayupo. Yaani hata uzike vipi? Baada ya msiba huwezi kuzania hivi na mimi nikiondoka inakuwa vipi?
Yeah.
Na hili ni tatizo, sijui tatizo sugu. Yaani yale maandalizi ya kawaida, acha ya kiroho hata ya kimwili, huwa hatuyafanyi wanadamu.
Yeah.
Hatujiandai. Leo nikikuuliza hapo ndugu mtangazaji umejiandaaje?
Na kifo.
Na kifo.
Ya kwanza napokemea.
Umeona eh?
Mwenzangu haka.
Hutaki kusikia. Na nikakwambia unaishi milele.
Sema of course nitakufa lakini Helen. Mwenzangu hata sasa hivi bado shoga yangu.
Ni bado, lakini watu wanakufa. Unajua sasa hivi ukiangalia rate kama ni Muhimbili, kuna mtu anakata roho saizi.
Yeah.
Kuna mtu kapoteza baba saizi, kuna mtu kapoteza mama saizi, kuna mtu kapoteza mume sasa hivi. Yaani kuna mwanamke sasa hivi anafungwa tumbo, haamini.
Maumivu makali sana.
Haamini hivi ni kweli. Kuna mtu anapigiwa simu sasa hivi amefuatwa shule. Anakusanywa kusanywa arudishwe nyumbani. Baba ameondoka huko. Ukifika unasikia, baba ame?
Asante mama.
Ameenda.
Ameondoka.
Kwani Helen, kuna faida gani ya sisi kujiandaa na kifo labda?
Faida ni nyingi. Faida ni nyingi kwa sababu hatuishi milele. Kujiandaa tu ni lazima. Kama vile unavyojiandaa kuja kazini, kuna faida gani?
Au kufanya mtihani?
Kuna faida gani ya kujiandaa ukiwa unakuja kazini? Kwa sababu lazima utakuja kazini. Na kazini kuna namna unatakiwa kutokeza.
Kwa hiyo hata kwenye kifo ni lazima ujiandae kiroho na kimwili. Mimi nakwambia kuna mtu sasa hivi amebakiza dakika 5 tu za kuishi.
Na habari hana.
Hana habari. Unashangaa tu ni bomu limeshuka, pum, mshaondoka.
Ndio.
Unashangaa tu ni ajali, ushaondoka. Unashangaa tu yani najisikia vibaya nini, ndo kwa heri. Kujiandaa ni kuzuri, kwa sababu usipojiandaa kama ni baba, na sana sana kina baba, wasipojiandaa wanawachia kina mama mzigo mkubwa sana. Yaani ni shida. Ni bora hata mama akiondoka, ukimwacha mikononi mwa wa baba huwa hawapati shida sana.
So anaoa.
Unaona? Kwa hiyo kina mama ndo wamekuwa waathirika wakubwa. Kwa sababu unajua kwanza mtoto huwa ni wa baba, eh? Mama unatunza.
Yeah, of course.
Umepewa tu mbegu unaitunza, anatokea mtoto anaendelea. Kwa hiyo anavyoondoka baba, unaendelea kutunza mtu wa watu.
Yeah.
Kwa wakati unaendelea kumtunza, hapo kuna mambo mengi pia huwa yanatokea. Kuna mali za ndugu yetu, kuna mali za kaka yetu. Unaona vitu kama hivyo?
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vingi sana. Yaani wakati huo mama anatolewa akili kabisa, kama hana akili, lete tukusaidie kuzitunza. Lete tukusaidie kuangalia. Katika kusaidia kuangalia, mara boom, anko ana gari jipya.
Yeah.
Se.
Boom, ba mdogo ana gari jipya.
Shemeji yao upo hapo.
Yeah.
Shemeji.
Unatoa macho tu.
Unatoa macho tu.
Ama ufukuzwe kwenye nyumba ambayo ulikuwa unaishi na mumeo ni ya kwenu.
Unafukuzwa.
Yeah.
Hizo zipo kabisa. Unaondolewa na unatoka mkavu tu vizuri. Lakini mimi nachotaka kumwambia mjane leo, mume anapoondoka unakuwa umepoteza mtetezi. Inawezekana kabisa kuna mtu sasa hivi amejifungia, anatamani hata afe.
Yeah.
Yaani anaona kwa nini nisingekufa mimi? Mimi nataka tu nimtie moyo kwamba Mungu yupo. Anaweza kukuinua tena. Anaweza kukusaidia tena. Hebu fikiria tu kwa mfano hapo, kama sio mume au ni mpenzi au mchumba. Unapokea tu message amekufa. Unajua maumivu ni makali sana.
Sana.
Oh.
Maumivu yake ni makali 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 kuliko. Alafu baada ya ule msiba huwa sasa ndo mambo mengine yanatokea.
Yaani kwa mfano
Sasa ulikuwa unaringa sana wewe. Yaani wewe na yani amekufa, tutamuona. Si ulikuja kututembelea? Ndio amekufa. Azifu yeye
hatokufa.
Atakaa milele.
hatakufa au hatafiwa.
Tunajisahau binadamu.
Tunajisahau.
Unajua msikilizaji, tunachokiongelea hapa ni kilio cha mjane, na Helen anavyofafanua hivi, mimi nasikia makelele mengi kwenye masikio yangu, yani kama naona picha namna ambavyo wanalia kwa maumivu. Unajua kilio cha mjane sio cha kawaida, yani ni maumivu makali sana, na maumivu ambayo anasababishiwa na ndugu za marehemu mume wake ambao enzi za uhai walikuwa kama vile watu wazuri sana.
Na ugali unawapikia.
Bwana,
Unafurahi shemeji
Karibu
wanakuja.
amekuja.
shemeji, karibu chai, karibu chakula cha mchana.
Wifi.
Akiondoka ndugu yao sasa, ndo utajua kama ulikuwa shemeji au ulikuwa nani.
Tukirudi atakuja kutupa mifano halisi ya kesi tofauti tofauti ili tujenge picha ya juu ya hiki tunachokizungumza, kilio cha wajane.
Cha wajane.
Tuko na Helen Kapongo, yeye ana huduma anayoyafanya ya kuwahudumia wajane. Tutakuja tuizungumzie vizuri na kujua nini yeye kilimsukuma kuweza kusimama na kundi hili ambalo limetelekezwa kwa kweli, halikumbukwagi, na sijui kwa sababu ya utu uzima mtu anaona huyu atapambana na hali yake.
Yani.
Kaachua watoto wangapi? Kwa nini hakujipanga? Yani mambo ni mengi, bullying zinakuwa nyingi bila kujua kwa nini huyu mjane amejikuta yuko kwenye hali ngumu ambayo anaipitia. Swali lilokuwa nimeliacha Helen, kwamba utupe case study unazozifahamu wewe ambazo hizi sasa ikakupelekea kusema hiki ni kilio na mimi nitasimama na wanawake wenzangu kwenye kuwafuta machozi. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kesi studies ziko nyingi sana. Mimi mwenyewe nimeshapitia hicho kikombe, nimekinywea kwa nakielewa vizuri sana.
Ndiyo. Kwamba na wewe ulifiwa na mume. Haiwezekani.
Baada ya kufiwa Nilikutana na picha moja ambayo mimi nakwambia hata adui yangu simuombei akutane na kisanga nilichokutana nacho mimi.
Ulichopitia.
Subiri, kwenye ndoa mlikaa miaka mingapi na mume wako?
Tulikaa muda tu wa kutosha, lakini baada ya kufiwa nilichokutana nacho nakijua mimi mwenyewe.
Unaweza ukashare kidogo?
Nitashare kidogo alafu nitashare na vingine ni
Kidogo tu. Visa vingine.
Experience za watu wengine.
experience ya watu vingine kwa sababu sitaki kuwa mbinafsi.
Okay, sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwanza cha kwanza, baada unajua nimetoka nilienda kumuguzia mkoa mwingine.
Okay.
Lakini baada ya kurudi nilirudi kufata vitu vyangu na kuondoka kwenye nyumba niliyokaa na mume wangu.
Ambayo ilikuwa ni ya kwenu.
Unaona? Kwa hiyo siwezi kulalamika sana kwa sababu mimi nasema hivi na nawaambia wajane wote kwamba store ya Mungu haikauki.
Of course, yeah. Wow.
Store ya Mungu haikauki watu wazuri, store ya Mungu haikauki nyumba. Nyumba ile tu alondoka, mume wangu amefariki, magari alikuwa anasoma D. Sasa hivi tuko E. Kwa ni lazima tujue vitu vya duniani vinapita. Lakini ni namna gani unamtreat yule mtu anapokuwa kafiwa? Hata kinafiki basi.
Ndio.
Usimfanye ajione alikosea kuwa na ndugu yako, kwa sababu wewe ni kaka yako. Kuna kitu, yani kuna namna huwezi kufanya kama, yani anahitaji mke kama wewe ulivyo na mke.
Yeah.
Yeah.
Anahitaji faraja kama wewe ulivyo nayo. Kwa hiyo mimi ninachosema, unajua kwenye ndoa kuna vitu vingi sana. Mahusiano yana vitu vingi. Watu wengine wanaishi wamefunga ndoa, wengine wanaishi hawajafunga ndoa. Na ni vitu vya kawaida. Unaona watu wamekaa hata miaka 5 wanakuja kubariki ndoa.
Ndio. Yeah.
Ndio. Sasa usiombe mume awe ametangulia na ana mali alafu hamkuwa mmefunga ndoa wala kubariki.
Utajua hujui.
Hey.
Lakini mwisho wa siku ndoa ni nini, Rita? Ni makaratasi? Hapana. Ndoa ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo mimi nilikutana na changamoto ambayo kwa kweli nilikaa yani unajua nilikuwa na miezi 3 ya kutokulala usiku na mchana.
Haiwezekani.
Nikipata usingizi ni ule wa mang'amng'amu, na nikilala ujue nitamuota yeye.
Oh.
Moyo ulikuwa unaniuma muda wote. Nilikuwa nasikia yani hakuna mtu nilikuwa namuona anaweza kuniambia kitu nikamuelewa, kwa sababu kitu nilichokuwa nakitaka nilikuwa namtaka tu yule baba.
Arudi. Na aliandika mirathi, yani urithi.
Usia labda ile.
Wosia, wosia.
Yeah, usia.
Hapana, hapana. Kwa hiyo kilichotokea ilikuwa ni mapicha ya kutosha tu. Kwa hiyo ninakijua hicho kiatu kinafananaje. Majina yote unaitwa wewe. Ulimfuata ndugu yetu kwa sababu ya mali zake. Kwa nini hamsemi alichokifuata kwangu?
Yeah.
Unaelewa hicho kitu? Na wakati mwingine sisi maskini ya Mungu, kuna baadhi ya wanawake, sio wote, unaingia pale yani nimefika mimi ni mama, mimi ni mke na play part yangu. Kwa hiyo vitu ni vingi. Yani ilikuwa ni shida. Wakati haukuwa mzuri hata kidogo. Kilichokuwa kinaonekana pale ni mali zaidi. Lakini mimi nimesamehe na mshukuru Mungu kwa ajili ya yale maisha, na nazidi tu kuitangazia dunia na hiyo jamii kwamba jamani, store ya Mungu haikauki.
Mungu ana ghala tosha. Ni muda gani toka ameondoka?
Natafuta mwaka wa pili sasa. Kwa bado hata sijapona sawa
Msiba
Yani
sawa
mbichi
hujapoa.
mpenzi.
aisee.
Na hamna mtu yoyote aliyokushika mkono kipindi unapitia machungu haya?
Nitakuwa mtovu wa shukrani. Kuna watu siwezi kuwasema moja kwa moja,
Ndio.
Yeah.
lakini ninamshukuru mtu mmoja, rafiki yake.
Rafiki yake na marehemu mumeo.
Rafiki yake alinifariji, alinitia moyo.
Oh. Oh.
Safi.
Siwezi kuendelea kuwasiliana naye sana au kufanya, lakini ninamwombea kwa Mungu, yeye
Unamshukuru.
Skin.
pamoja na kizazi chake, Mungu amkumbuke, kwa sababu alinikumbuka kipindi ambacho kwa kweli nilikuwa na hivi, unajua nilikuwa natamani tu apatikane mtu hata nikumbatie, nilie, nipige kelele.
Amen. Punguze machungu, hasira.
Unaona? Mimi hata wale ndugu mashemeji zangu nilichokuwa natamani hata tukae. Yani unajua nilikuwa natamani kuongea.
Kwa sababu ukiwaona ndugu za mumeo unamuona mume wako
Manake namuona na mpaka nilikuwa nauliza, unajua ni kama akili inaruka.
Yeah.
Hivi kimemuua nini?
Jamani.
Natamani mpaka sasa hivi hilo swali natamani kujua, yani kilimuuma, kwa sababu wakati anafariki sikuwepo hospitali. Nilitamani hata wakati anafariki nimuone. Nimuone anavyoondoka.
Yeah.
Nimuone inakuwaje. Nilikuwa nahisi ninaweza kumsaidia labda, kwa sababu nilichokuwa nakitaka ni yeye awepo.
Asife.
Yeah, apone.
Se.
Kwa hiyo kile kipindi kilinifanya nikachanganyikiwa. Napigiwa simu asubuhi ile saa 12, niliondoka nimeshika kanda mbili. Yani unajua natamani nikimbie kwa sababu nilikuwa nasubiria dereva anisaidie kufika. Niliondoka, unajua mpaka naingia mochwari.
Unamwangalia.
My dear. Yani siku ile nilikuwa na akili hii, wangeniuliza vipi muondoke wote? Yani vyote vya duniani nilivisahau, ningesema tuondoke wote.
Se.
Lakini baadaye unakumbuka kwamba siku za mwanadamu zinahesabika. Kama alivyoondoka yeye na mimi nitaondoka na wale wengine wataondoka.
Mm.
Kwa hiyo nataka tu nimtie mjane mmoja moyo ambaye yamkini sasa hivi ana msiba wake bado haujapona.
Mm.
Mbichi.
Ana msiba wake ambao yani bado unafukuta, si ndio?
Se.
Mm.
Mm.
Mimi nakutia moyo wewe mjane, usithubutu kujiua. Subiri wakati wako.
Yeah. Mm.
Mungu atakaporidhia, maisha yako yamepita, yameisha na siku zako, utaondoka duniani. Lakini usifosi kifo.
Ah.
Lakini jamii tulio nayo jamani, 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 ni kweli unaweza ukaona ni sahihi kumwongezea maumivu yule aliyefiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kumbuka na wewe usipofiwa wewe, kuna siku mwanao atakufa, atafiwa.
Mm, mm, mm.
Nakumbuka sikio natoa vitu vyangu pale mahali, nilikuwa naumwa mgongo.
Mm.
Kwa sababu nikachukua mto niegemee kwenye gari nilokuwa nabebea nguo zangu.
Haiwezekani Helen. Mm.
Nikaambiwa rudisha huo mto
Hey.
Mm.
mpaka kikao cha familia kikae.
Eh.
E Mungu, e Mungu.
Nikasema nina bahati mbaya kiasi hiki, hivi hawa watu ni watu wa aina gani?
Na ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa una biashara, mume alishakuchorea ramani.
Nilikuwa nafanya biashara kabla, lakini kuna sababu zilitokea hapo katikati binafsi zangu mimi na yeye, nikasimama kwa sababu kuna jambo tulikuwa tunataka tulipush.
Mm. Mm.
Mimi kama mama nilisimamia likae sawa.
Haiwezekani akaondoka na hilo jambo
Akaondoka,
Yani,
halijatimia.
alijatimia. Na kulikuwa kuna change fulani ziko ndani, tulikuwa tumepanga kufanya kitu fulani.
Shoga yangu, shoga yangu. Zile ulikumbuka kuchukua?
Usiku ule unazichukuaje? Kwa sababu mimi nimeondoka naenda kumuuguza mume wangu. Na hata hivyo mimi Rita siamini katika yani unamwibiaje mmeo? Si unajibia mwenyewe?
Nilijua kwamba yani baada ya yeye baba kuondoka mume wako, ulirudi ukachukua zile hela.
Baba ameondoka, baba amefariki. Usiku ule wa kwanza kulala mochwari ndio usiku huo ambao watu, ndugu zangu wale wapenzi wangu na wakaenda kuchukua vitu vyao.
Wameenda kuchukua urithi wao
Mm.
Wakaenda kama ni pesa, document, nini nini nini, zote tunachukua.
zote.
Lakini mimi nasema hivi, kama Mungu aishivyo.
Mm.
Mungu, kuna neno linasema kwenye Biblia, sijui kwenye msahafu kwa sababu sijasoma, kwamba yeye ni mume wa wajane.
Yeah. Yeah.
Fikiria Mungu mpaka akaamua kushika, Bwana umefiwa na mume, mimi hiyo nafasi ya mume nitakaa mimi.
Yeah. Nitakaa mimi hapa. Mm.
Kwa hiyo huo muda namwambia mjane, hebu mwambie hayo mambo huyo mtu.
Ah.
Hii dunia nikwambie inazunguka. Mimi namwambia tu mjane, umepoteza mume, umepoteza mtetezi. Hebu geukia kwa Mungu. Mtazame, mwambie shida zako zote yeye.
Zungumza naye.
Kuna muda mimi baada ya kufiwa Rita,
Mm. E Mungu wangu.
nilishindwa kuoga. Nilikuwa nikiingia bafuni najimwagia maji yanashuka tu,
Oh. Mm.
afu natoka naenda kuvaa dira, kwa sababu sikuwa naweza kuvaa nguo nyingine ambayo naona kila kitu kinauma,
Mm.
Oh.
naona kila mahali panabana, siwezi nikaharibika, sura haikubali chochote.
Mm.
Yaani hata wanja ukipaka ukijiangalia unaona mbona kama sio mimi.
Haukai. Mm-mm.
Afu unakutana na mtu anasema ameharibika hatari.
Mm. Asante.
Kuna statement moja nilisikia
Yaani ana enjoy.
Yeah.
na hivi alikuwa anadeka.
Mm.
Asante.
Unawaza hivi kumbe nilikuwa nadeka eh? Na hivi alikuwa na hivi yule baba anajua kupenda. Nikasema hivi kumbe anajua kupenda eh?
Mm.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania wenzangu,
Mm.
mimi ni wasihiki, kifo kipo, kimeandikwa.
Sawa sawa.
Usitumie advantage kumuumiza mtu,
Mjane. Mm.
ili mradi aliishi na ndugu yako, akampikia,
Mthamini.
Mm.
Akamfulia, akamnyoshea, akamhudumia kama mke. Usimtendee hiana.
Tukirudi Hellen, tutakuja tuizungumzie sasa hii huduma yako hii ulianza muda gani?
Na sawa.
Maana toka umeondokewa na mume wako una miaka 2 tu, na nini hasa kilikupush kusema hii kitu itabidi tu nisimame mimi sana?
Sasa
Kwa hivyo una miaka 2 toka mume wako ametwaliwa.
hata miwili haijakamilika ndo naitafuta tafuta.
Aije ndo unaitafuta tafuta. Ulipata wapi sasa nguvu ya kusema nitasimama na wajane baada ya yote hayo yaliyokupata?
Ni kitu ambacho nilikuwa nikikifanya kabla. Ya nilikuwa nikifanya kabla wajane, yatima, lakini sio kwa namna ya uzito kama sasa. Kwa hiyo baada ya na nilikuwa naifanya tu kama sehemu ya kitu ninachokipenda.
Okay.
I say.
Lakini baada ya kukipitia kile kipindi cha upweke wa kutosha, ndipo ule msukumo ukaja kwa nguvu zaidi kwamba
Yaani kuangalia Hellen wa kabla ulipokuwa ukisaidia na baada ya mume wako kuondoka unavyosaidia.
my dear, Mungu ni mwema sana.
Sasa unapata wapi hela? Kwanza hii Hellen Save a Widow
Save a widow.
Na
ni huduma unayoifanya. Unaifanyaje? Kwa njia gani?
tunawafikia watu kama nilivyokuambia, nilikuwa nikifanya kabla. Ya, unajua bwana, haya mambo yapo tu. Ni kama mchungaji akianza kufanya, ni kama shule, watu wataambiana, utasikia, utaona.
Akianza kuhubiri.
Na kama kitu ni cha kwako, kuna namna Mungu anafanya kukukutanisha na wale watu tu. Unakutana nao kwenye nyumba za ibada, unakutana nao. Lakini tangu nilivyoanza hizi harakati, hii huduma inaendelea kusikika, tunakutana na watu. Kwa hiyo
Una ofisi mahali labda?
na ofisi ipo
Wapi?
Ukonga Mazizini. Na huduma yetu kwa sasa hivi huwa tuna angalau kwa wiki tunawagusa hata wajane wawili. Wiki iliyopita tuliwagusa wajane wawili. Kuna mjane mmoja yeye alikuwa hakuwa hata na mahali pa kuishi.
Alikuwa na shida gani? Umemchukua, unaishi naye kwako?
Hapana. Kuna watu, kuna kikundi fulani kinaitwa Kingdom Woman. Wale kina mama walinifuata kwamba tunatamani kufanya kitu kwa mjane, na ndivyo inavyotokea kwa sababu wanajua niko nao, ninakutana nao, manake nina access ya kuwapata, kuwafikia na mahitaji yao ya lazima kwa haraka katika hicho kipindi.
Ndiyo. Maana umekuwa mkombozi wao, wanakukimbilia.
Kwa hiyo tunashirikiana na serikali za mtaa, kwa sababu pia mtu anaweza kuamua tu kufiwa bila kufiwa pia.
Aka mjane wa mchongo
Yeah. Kwa hiyo tunashirikiana na wachungaji, mashehe, kwa sababu mjane bwana ni mjane tu.
kubwa.
Yeah.
Ndiyo.
Haiangalii dini, haiangalii sura,
Haigali
Wala kabila.
haiangalii kabila.
kabila. Yeah.
Kwa hiyo serikali za mtaa tunashirikiana nao vizuri sana kuhakikisha tunajua yuko wapi, uhitaji wake hasa ni nini,
Kwa hiyo mna provide mavazi, chakula, watoto kama ameachiwa.
mavazi, chakula. Kwa sababu unapomhudumia mjane ukampa kilo 1 ya sukari, mjane ana watoto 5, watoto wamekunywa chai.
Bwana.
Sasa hela unatoa wapi shoga yangu?
Hela ndo marafiki kama wewe, wapenzi wasikilizaji wanachangia kile kinachowezekana.
Unachangia. Embu Asha.
Leo hii ukitoa shilingi 1000, akatoa na yule 2000, akatoa na yule 3000, kuna mtu tu amekosa lishe ya mtoto wake, amefiwa.
Ya, mwingine unajua wengine wanaacha wajawazito
Yeah.
Asha, tutoe nambari za simu kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza muda huu.
Kwa ajili ya kuchangia, si ndio eh?
Kwa ajili ya kuchangia kudonate. Ngoja tusimame naye, tusimame na Hellen. Kama ulivyomsikia anafanya huduma hii ya Hellen Save a Widow ambayo pia akienda kwenye mtandao wa kijamii si anaweza akakuona.
Yeah, angalia Hellen Save a Widow
Ni Instagram na wapi?
Instagram peke yake.
Aha, Hellen Save a Widow.
Save.
Hellen ya double L underscore save underscore a underscore widow, lakini akiangalia pale ataiona, na akipita page unajua inajieleza.
Ndio, ya. Tutoe nambari za simu
Na kwa hii namba kwa ajili ya kuchangia, si ndio? Ama
Namba ya kuchangia anaweza akachangia kwa namba hiyo, lakini tuna akaunti pia za benki.
zote tuseme.
Okay.
Yani zote zote.
So angeandika kwanza hapa ili iwe rahisi.
Sasa wewe nambari ya simu unayo Asha amekuandikia?
Ameniandikia lakini nikasema kuna nyingine ya kuchangia.
Kwa hiyo ni account.
Hapana, namba nyingine pia.
Una namba ngapi za kuchangia?
Namba za simu ni hizi mbili.
Ni hizo mbili.
Lakini tuna Selcom, mtu anaweza kuchangia kwa Selcom.
Sawa, na hiyo pia ipo.
Okay, sawa, sawa.
Kwa hiyo tunachowasihi watu wanaweza kuchangia.
Sawa.
1000 inatosha.
Sawa.
Mwenye 10,000, kwa sababu kuna mtu mmoja.
Ngoja kwanza kabla hujaendelea, mimi akili yangu yote iko kwenye hela, shoga yangu. Utaendelea kuongea. Ngoja kwanza tutaje nambari za simu. Mimi naanza kuchangia. Yeah, nambari ni ngapi, Asha?
Nambari ya Selcom ambayo inaitwa lipa namba.
Anaweza kalipa kwa lipa namba. Ngapi?
Hii ni ya Voda.
Hii inapokea mitandao yote.
Hii ya kupokea mitandao yote.
Mitandao yote. Okay, sawa.
Namba ni 0 6, kumradhi, 60 94
60 94 0
94 0 2 2 8.
Okay.
Na jina linatoka Helen Save a Widow.
Ah, ni jina hiyo hiyo ya huduma yake. Okay, Helen Save a Widow.
Yeah, Save a Widow. Yeah.
Ehe. Sawa, nambari za simu
Nambari za simu ni 0620
0620 14 81 73.
14 81 73. Ehe, mtu akitaka kuchangia hii Helen, jina linatoka nani?
Hiyo ya kwanza.
Kwenye Selcom.
Hapana, hii ya 0620.
Kwenye hii 0620.
Hii itatoka jina langu Helen Kapongo.
Helen Kapongo.
Helen Kapongo.
Naam, hiyo ni
Okay, sawa. Ehe, na nyingine
Na nyingine ni ya WhatsApp.
hii ya WhatsApp sasa ni ya nini?
hiyo pia anaweza kuchangia.
Anaweza akachangia.
Hizo namba zote anaweza kuchangia.
Ah, sasa tutaka namba za kuchangia WhatsApp tena.
Aya.
Ehe.
Anaweza akachangia pia kwenye hii namba amesema.
Sawa, sawa, sawa.
0716
0716 69 37 29.
69 37 29. Haya.
Tuirudie hii ya mwisho.
0716 69 37 29.
0716 69 37 29. Jina Helen Kapongo.
Kapongo. Na kuna account.
Okay, sawa. Ehe, account number.
Account ni 01 33 71 50 91 300.
Ehe. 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 Hiyo ni benki gani sasa?
Ni
CRDB.
Ah, CRDB.
CRDB.
Ya, jina litakuja Hesawi Helen Save a Widow.
Ehe. Aha, Helen Save.
Ah, okay, save it.
Hem, turudie hiyo nambari ya akaunti.
01 33 71 50 91 300.
Ehe. Mhm. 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 Sawa sawa. Kuna kitu ulikuwa unataka kuzungumza nikakukatiza kidogo.
Ya, ninawaomba watushike mkono tuweze kuwavusha watu.
Mm. Mm.
Tuna wanafunzi wakati mwingine amepungukiwa viatu. Kwa hiyo tukipata angalau tunapata mabegi, tunapata stationaries.
Mm.
Kwa hiyo tunahitaji michango ili tuweze kutimiza ndoto hizi.
Yeah. Yeah.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya East Africa, tutaendelea kuja.
Wow.
Na mwisho wa mwezi tutakuja na wajane ambao tunakuwa tumewafikia kila
Mm.
Okay.
Mm.
mwezi.
Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa sababu kwa mfano kipindi cha nyuma tumefanya wiki iliyopita tu wajane wawili wamewezeshwa mitaji. Tunawashukuru wale wakina mama Kingdom
Okay.
Jamani.
Women, popote mlipo, Mungu awabariki sana.
Hongera zao, hongera zao,
Oh.
Wakalipiwa kodi ya mwaka.
hongera zao.
Hawana mambo makubwa.
Oh.
Imagine mtu anakaa chumba cha 40,000 akapata kodi ya mwaka, akapata mtaji.
Ndio.
Mwingine yuko na manga hapo sasa hivi anauza matunda, yani she's very happy.
Oh.
Happy, yeah.
Jamani.
Anaendelea vizuri, hata hawahitaji mambo makubwa. Kwa hiyo mtu mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 10,000, mwenye 100,000, basi atusupport.
Hapana.
Sawa, tuanze na nambari za simu, Asha.
Naam.
Sawa. Aya, namba ni 0620
Tuanze na nambari za simu, ziko mbili. 0620 14 81 73.
14 81 73. Atakayefanikiwa kutuma humu jina linatoka Helen Kapongo.
Helen Kapongo, ndio.
Yes.
Na nambari ya pili 0716 69 37 29.
0716 69 37 29. Na kuna lipa namba hii Helen Kapongo.
Jina hilo hilo Helen Kapongo.
Kuna lipa namba ambao kwa mitandao yote inakubali.
Sawa. Ehe, ehe.
60
Ndio, 60 94
94 0 2 2 8.
Ngoja nirudie.
60
60 94 0 0228.
94 0228. Good.
Jina linatoka Helen Save a Widow.
Helen Save a Widow. Na kuna nambari ya akaunti ya benki CRDB.
Ndio, ya CRDB ya 01 33 71 50 91 300.
Tuitaje? Okay.
Hesawi jina ndio linatoka, na pia anapatikana Hesawi
Hesawi Helen Save a
Save a
a Widow.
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 Ana page pia Instagram, Helen Save a Widow.
Ndio. Good. Tembelea pia Instagram page yake uone namna anavyoleta faraja kwa wajane.
Yeah.
Na
Yaani naona Mungu alikupitisha hapo sasa ili uweze kusimama vizuri.
yani
Ijapo nafikiri ilikuwa ngumu kumshukuru mwanzo.
ilikuwa ngumu kumshukuru, afu nikajikuta nina ugomvi naye tu kwa sababu sikuwa hata na, unajua moyo ule sikuwa nimefundishwa hata mshukuru Mungu katika yale machungu. Kwa hiyo nikawa nasema Mungu kwa nini?
Unayoyapitia.
Yani ni kama umenionea.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu ni mzuri.
Ila sasa wajane, yani jamani, wanamshukuruje Mungu kwa ajili yako?
Wajane ni wengi. Wajane wanamshukuru Mungu.
Na unawapokeaje? Kwa maana wapo wamekusikia ndugu yangu, wanaweza wakaja wengi pia.
Asa wajane of course hata wajane sio kwamba wao wanahitaji misaada tu, hata mimi ni mjane. Kwa hiyo afu pia tunategemeana.
Sawa sawa.
Tunategemeana. Kuna mjane hata 10,000 unatoa kwa ajili ya mwingine.
Sawa sawa.
Unaweza ukatoa sadaka yako.
Sawa sawa.
Yaani kwa mfano mimi nafanya hivi, namwambia Mungu, mimi mwanangu ni wa kike.
Yeah.
Hiki kitu nilichokipitia naomba asikipitie.
Asikipitie.
Oh.
Sitamani. Yaani hata wale ambao walinipitisha hapo, sitamani watoto wao wapitie katika hayo.
Wapitie. Yeah.
Na nitumie tu nafasi hii kuwatangazia kwamba mimi nimesamehe kila kitu.
Wow, thank you.
Nimesamehe kabisa.
Thank you.
Isipokuwa hiki kitu kitaendelea kuwa ushuhuda.
Yeah, unafanya kuwajenga wengine.
Kuwajenga wengine kwamba mama umefukuzwa kwenye nyumba, hayo ya pogo tu.
Sawa sawa. Jipe moyo.
Jipe moyo, store ya Mungu haiishi.
Sasa hivi wewe unaishi wapi sasa?
Mimi naishi Mombasa.
Umepanga?
Nimepanga. Lakini ninachomwamini Mungu.
Jamani. Sasa ukiona ile nyumba yako.
Mimi namshukuru Mungu Rita. Kwenye store ya Mungu nyumba zipo. Na ninachokuhakikishia, umenielewa, ninachokuhakikishia, Mungu atanipa nyumba, wala sio moja, kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu wengine.
Jamani, wewe ni mwanamke aisee. Amina. Amina. Tuelekeze zilipo ofisi tuje.
Karibuni sana tu.
Kuleta chochote yani kama nini nini.
Yaani kwa kweli karibuni sana kwa namba mlizozipata, kama ni msikilizaji au ndugu ambao mko hapa, karibuni sana.
Tutazirudia namba. Mimi nataka tu waelekeze.
Ni Ilala, Ukonga.
Ofisi zipo Ilala.
Yes.
Mna branch mbili.
Yes, yani hiyo Ilala ni ile iko Ilala.
Ah, okay. Ilala na Ukonga. Ah, Ukonga iko Ilala.
Okay.
Kwa hiyo ukipanda
Ah.
Oh, okay, nimekuelewa.
gari yako unaenda Gongo la Mboto, unashuka kituo kinaitwa Mombasa. Tuko mbali na hapo. Kwa hiyo utatupigia simu, tunakuelekeza unafika.
Ah. Simu.
Kwa hiyo wakaribishwe wenye nguo ambazo nzuri anaweza kuvaa mtoto.
Sawa sawa. Good.
Watoto wapo.
Watoto wa wajane sasa.
Wapo ambao ndo yatima. Hivi unajua yatima ni yule aliyofiwa na baba eh?
Ndo.
Ndio maana akasema yeye ni baba wa yatima, sio mama wa yatima, kwa sababu mtoto ni wa baba.
Yatima.
Mtoto akiondokewa na baba,
Nimekuelewa mama.
Mtihani.
Nimekuelewa.
mtihani ya.
Yaani ana lose direction kama mama alivyo lose direction, yeah.
Yeah.
Haya, turudie tena nambari za simu. Tuanze na nambari za simu za kuchangia.
Sawa, sawa, sawa.
Ehe.
0620
0620 14.
14 81. Yes.
Okay. Samahani. Kuna mtu anaitwa Hussein Karuki alikuwa anasema dada zangu naomba mrudie namba.
It's okay, it's okay. Naam. Sawa, ndo tunarudia.
Ndo Hussein tunarudia hizi ili uweze kuchangia.
Tunarudia ndugu yangu Haya.
Haya, tuanze tena.
0620
0620 14 81 73.
14 81 73. Jina litatoka Helen Kapongo.
Kapongo. Sawa sawa.
Haya, na nyingine ni 0716
Ya pili 0716 69 37 29.
69 37 29.
Jina Helen Kapongo.
Helen Kapongo.
Sasa tunakwenda kwenye kulipa kwa lipa namba ambao mtandao wote wa simu unalipa.
Namba yote unalipa.
Tuitaje hiyo?
Unalipa 60 94 02 28.
60 94 02 28.
Hiyo ni Selcom.
Umeitaja vizuri sana Helen Save a Widow.
Helen Save a Widow ndio jina litakalotoka. Kuna namba nyingine tena ya account, CRDB 01 33 71 50 91 30 0.
Haya, CRDB Bank. 01 33 71 50 91 30 0.
Jina ni Hesawi. Helen Save a Widow.
Helen Save a Widow.
Na kwenye page yake ya Instagram ni Helen Save a Widow.
Yani ndio.